Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na watoto wake. Yaani hapa tunamzungumzia Tiffah, tunamzungumzia Nillan, tunamzungumzia Nasibu Junior. Wababa wengi wanatamani sana watoto wao wafate nyayo zao. Kama baba ni mfanyabiashara, huenda mwanaye anatamani na yeye awe mfanyabiashara, yani afate njia ambazo amepita ili aweze kufanikiwa. Lakini hii imekuwa tofauti kabisa kwa Diamond Platnumz, imekuwa tofauti kabisa kwa Diamond Platnumz, Simba kutoka mbuga za Tandale. Yeye anadai ya kwamba hataki kabisa watoto wake wawe wasanii kama alivyo yeye. Diamond Platnumz anadai ya kwamba sitaki wanangu waje kuwa wasanii, nateseka sana, nataka wasimamie biashara zangu. Yaani Diamond Platnumz haya yote anayoyafanya hapendi kabisa na wala hapendezwi na watoto wake kuja kuwa wasanii. Anataka watoto wake waje kuwa wafanyabiashara, wasimamie biashara zake. Na moja hapa ya audio ambayo Diamond Platnumz amejaribu kufafanua issue hii kuhusu watoto wake. Hebu tumsikilize Diamond Platnumz anazungumza nini kwenye moja ya voice note hii hapa.
Ningependa anapenda kuimba kama baba yake. Ningependa kujua umejiandaaje, pengine akisha kufikia umri akitaka kuingia kwenye career ya muziki itakuwaje?
Binafsi nimeshazungumza, singependa sana mwanangu aimbe, ningependa sana mwanangu awe msimamizi wa shughuli za muziki, especially aje kusimamia biashara zangu baadaye.
Okay, that's very nice.
Ndio kitu ambacho natamani, kwa sababu naona ni kazi ngumu ambayo itamtesa sana. So nisingependa mwanangu aje kupitia mateso pengine ambayo napitia mimi. So natamani aje kuwa msimamizi wa biashara hii. So tu hii biashara nyingi, misingi mingi ambayo nimemtengenezea.
Kama baba yake.
Diamond Platnumz anadai ya kwamba watoto wake au mtoto wake anatamani sana waje kuwa wasimamizi wa biashara zake. Misingi anayowatengenezea ni mazingira ya kuja kuwa wafanyabiashara na sio wasanii tena, kwa sababu anadai ya kwamba yeye anapitia vipindi vigumu, anapitia mateso mengi sana ambayo hataki kabisa watoto wake waweze kuyapitia. Kama baba ni mkulima, hatamani kabisa watoto wake wawe wakulima, anatamani watoto wake watoke kwenye ukulima wawe wafanyabiashara. Baba ni msanii, hatamani kabisa watoto wake wawe wasanii, anataka watoto wake wawe wafanyabiashara. Diamond Platnumz misingi anaowatengenezea watoto wake, foundation ambayo anaiandaa, msingi anaouandaa Diamond Platnumz ni wa watoto wake kuja kuwa wafanyabiashara na sio wasanii. Kama unamwona mtoto wa Diamond Platnumz anapenda kuimba, basi baba yake mzazi ambaye ni Diamond Platnumz mwenyewe hapendi watoto wake waimbe, kwa sababu changamoto za usanii Diamond Platnumz anazifahamu. Nini kinafanyika, nini anafanyiwa, yeye ndo anafahamu. Ndo maana nakwambia anapitia mateso, anapitia mateso makubwa sana. Kwa hiyo hatamani watoto wake waweze kupitia mateso hayo. Diamond Platnumz ujumbe wake nadhani mmeupata hapo. Unazungumziaje kauli hii ya Diamond Platnumz juu ya hiki ambacho ameweza kukizungumza? Lakini hapa tuna maoni ya mashabiki. Hebu acha tudodose dodose mashabiki ya watu wawili watatu ambao tutawafikia kwa uharaka zaidi. Kama shabiki huyu hapa alikuja akasema kwamba da, huyu kashaona huko kwenye mziki mambo ni mengi. Yaani hapo kwanza hajatuambia alipoingia kwenye nyumba ya P Diddy alifanywa nini, akaweka emoji za kucheka. Naambiwa kwamba Diamond Platnumz ameshaona swala mambo ya kwenye mziki ni magumu kweli kweli, hajatueleza alivyoingia kwenye nyumba ya P Diddy alifanywa nini, ndio maana hataki watoto wake waingie kwenye changamoto hiyo. Moja kati ya komenti ambayo amekomenti mdau mmoja hapa, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni kweli Diamond Platnumz anafahamu Anafahamu machungu na mateso ambayo anapitia na watoto wake hataki wapitie huko. Baba bora ni yule ambaye anawatengenezea urahisi watoto wake ili waje waishi maisha ya kifalme baadaye. Naambiwa kwamba baba bora ni yule ambaye anawatengenezea urahisi watoto wake ili waje waishi kifalume hapo baadaye. Mi naamini kila baba ni baba bora, ila sema kipato ndio kinatofautiana. Sifikiri kama kuna mzazi ambaye anatamani watoto wake waishi maisha magumu, anatamani watoto wake wapite kwenye njia ambayo alipita, ugumu wa maisha ambayo aliyapitia na watoto wake waweze kuyapitia. Sidhani kama kuna baba huyo. Baba wote au mzazi yoyote yule anatamani mtoto wake afanikiwe, apite njia ambayo ni rahisi, njia ambayo amekwisha kuitengeneza, amemwaga jasho nyingi sana kuitengeneza njia hiyo ili mwanae aje apite tu pale. Huwa ni hivyo, naamini hivyo mimi. Wazazi wengi wanatamani kuwa ni hivyo. Hata Diamond Platnumz anatamani sana watoto wake waishi maisha ya kifalme huko baadaye. Tia maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.